Kinachotufanya tuwe wa Mungu, tuwe wana wa Mungu ni Roho. Unajua mchungaji, mimi nimeokoka. Wokovu ni nini? Wokovu ni kitendo cha kumpokea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, awepo ndani yako. Unaweza usiwe umejazwa, lakini unaye. Ushahidi ya kwamba mtu ameokoka, ana Roho wa Mungu ndani yake. Na Roho wa Mungu akiwa ndani yako, huwezi ukaishi kama ulivyokuwa unaishi. Lakini tunda la Roho ni upendo. Akiwa hapo ndani yako Roho Mtakatifu, unaanza kuwa mtu mwenye upendo, unaanza kuwa mtu mwenye furaha, unaanza kuwa mtu mwenye amani, unaanza kuwa mtu mwenye uvumilivu, unaanza kuwa mtu mwenye utu wema, unaanza kuwa mtu mwenye fadhili, mwenye uaminifu, unaanza kuwa mtu mwenye upole, unaanza kuwa mtu mwenye kiasi. Kama Roho hayuko ndani yako, uasherati ni sehemu yako, uchafu ni sehemu yako, ufisadi ni sehemu yako. Ukimwona mtu ni mwasherati, ni mchafu, ni fisadi, huyo hana Roho wa Bwana. Ibada ya sanamu ni sehemu yake. Uchawi ni nini? Mtu yeyote asiyewaza jema juu ya mtu mwingine. Yaani kila wakati unawaza kushindwa kwa wenzako na kuwanenea mambo maovu. Mtu mwenye uadui, siku zote wewe una uadui na kila mmoja. Unasema umeokoka, lakini kanisani robo tatu ya watu huongei nao. Ukiwa na Mungu utapatana na watu. Kila jambo baya ukilisikia ndani ya mahali, hilo jambo limeanzia kwa kaka fulani, kwa dada fulani. Wewe una Roho wa Bwana. Wewe ni mlafi, yani mtu asiyelizika. Unakula bila kikomo, unapata bila kikomo, mlafi tu. Mlafi tu, una kikomo. Kila kitu, ukiona nguo nzuri, yani nguo zote nzuri kanisani ni za kwako. Mlafi wewe. Staili nzuri za nywele zote kanisani ni za kwako. Yule mama amesuka na mimi naenda kuisuka wiki ijayo. Yule kasuka na mimi na ile naenda kuisuka wiki ijayo. Ile kaifanya nimeiona na ile naenda kuisuka wiki. Wewe mlafi tu. Una kiasi. Mtu wa jinsi hiyo ni mtu anayeongozwa na nani? Na mwili. Lakini ukiongozwa na Roho, kamwe huwezi ukayafuata mambo ya jinsi hiyo.